Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi waliyyi salihin, thumma assalatu wassalamu ala ashrafil khalqi sayyidil mursalin Muhammadin ibn Abdillahi wa alihi wa sahabatihi ghurril mayamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin, salawatullahi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ikhwata alkiram, tukiwa tunaendelea na darsa yetu juu ya masala ambayo kiujumla humjenga mja katika kufikia yale malengo ya sawasawa ambayo Allah katuleta katika dunia kwayo na akatutaka tuyasimamie ili kuyatimiza. Ingawa sisi wanadamu tuna sifa ya kuyakimbilia na kuyasimamia na kuyafanyia juhudi zote yale malengo ambayo tunajiwekea kuyafikia ya kidunia, ila tukasahau lile lengo kuu la kuletwa katika ulimwengu wetu huu ambalo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Leo katika mada yetu tutazungumzia katika kichwa cha habari kinachobeba anwani ya alhayatul haqiqiyya, uhai wa uhakika au maisha ya uhakika. Na mada yetu hii itaanza na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Sadaqa Allahu alazim. Allah anatuambia katika aya hii iliyotangulia, man amila saliha, yoyote mwenye kufanya jambo jema, min dhakarin au untha, katika wanaume au wanawake, awe mwanamme au mwanamke, wa huwa mu'minun, na hali akawa yeye ni mu'min, katenda jambo jema katika mwanamme au mwanamke bila kujalisha jinsia yake, lakini akawa ni mtu wa kuyachagua yale ya kuyatenda kama Mwenyezi Mungu alivyoagiza kwamba tutende matendo mema. Baada ya imani tutende matendo mema. Na hapa pia ukiachia matendo, Mwenyezi Mungu pamoja na kwamba katanguliza matendo mema, lakini baadaye jambo la imani akalitaja akasema wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa yeye ni muumini, amemwamini Mwenyezi Mungu kisawasawa, ameamini malaika, kaamini mitume, vitabu vyake, lakini vile vile kaamini siku ya mwisho, na yote mambo yanayoijenga imani yakawa ni mambo ambayo yamemthibitikia katika moyo wake, ana imani nayo. Allah anasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, mtu huyo yeye tutampa maisha, tutamhuishia, tutampa maisha yaliyo mazuri, uhai ulio mzuri. Kila mtu anatamani kuyapata maisha mazuri, anatamani kuishi maisha ya furaha, lakini yawezekana huyu anayetaka kuyapata maisha ya furaha akawa hajaipambanua furaha yake hasa ni ipi, furaha ya uhalisia, furaha ya kweli, furaha ya uhakika ni ipi? Bado anatapatapa. Yawezekana akaona yale wanayosema watu wa magharibi kuwa ndio furaha, yeye akayatazama hayo kuwa ndio furaha.
Watu wa dunia wenye matumaini na matamanio ya kidunia wakisema jambo fulani ndiyo furaha, yeye ndiyo akaona ndiyo furaha. Kumbe sio furaha, ni karaha, na yawezekana ni maisha ya starehe ya muda mfupi, lakini akhera akenda kuanguka katika adhabu, jambo ambalo sio la kulitarajia wala kulitamani. Kwani akhera ni maisha ya kudumu ya milele, ni maisha ambayo yatakiwa yatengenezwe kupatikanwa vizuri huko twendako kupitia maisha haya tuliyopo ya muda mfupi. Sasa ni yapi maisha yaliyo mazuri? Tumuulize Mwenyezi Mungu. Allah ndiyo atatuambia uhai ulio mzuri wa sawasawa ni upi, lakini sio akili zetu. Allah anamwahidi mtu ambaye ataishi katika ulimwengu kuyatenda yaliyo mazuri, awe mwanamume awe mwanamke, lakini pia akawa ana imani ya kisawasawa mtu huyo. Allah anamwahidi kwamba atamuhuishia huyo, atampa maisha yaliyo mazuri, lakini hataishia hapo. Wala najziyannahum ajrahum, wala najziyannahum ajrahum, na tutawalipa wao ujira wao. Maana yake kwa kule kutenda matendo mema, mtu huyu Mwenyezi Mungu amemwahidi ya kwamba atamlipa, hatamdhulumu chochote ambacho atakuwa unakifanya. Amini ya kwamba kuna malipo Mwenyezi Mungu anakwenda kukulipa ili upate nguvu ya kuyafanya, kama yule mwajiriwa ambaye anatumaini mwisho wa mwezi atalipwa, na pengine kwa sababu ya kufanya kazi vizuri ataongezewa posho na mishahara na kupandishwa cheo. Kwa sababu hiyo anajituma kila namna, kila hali, ili apate sifa kazini, apate promotion kazini. Ndivyo hivyo hivyo Mwenyezi Mungu anatuwekea na kututhibitishia kwamba hata kama mtu kufanya matendo akaishia patupu, wala najziyannahum ajrahum, na kwa hakika tutawapa wao ujira wao biahsani, kwa ule wema, kwa uzuri, makanu ya'malun, yale waliokuwa wakiyafanya. Kwa pia yale tunayoyafanya twatakiwa tuyafanye kwa viwango Mwenyezi Mungu anavyotaka kufanywa. Usijifanyie mambo ukafanya swala, ibada ya swala, ili watu tu waone umeswali, ili nawe tu useme nimeswali, lakini swala yako ina viwango gani? Na ili swala yako iwe na viwango, maana yake ni swala ambayo itakuwa unaiswali kwa utulivu, kwa khushu'i, na swala ambayo itakuwa unaiswali kwa kuitambua na kuijua. Ndivyo tulivyoanzia katika mada yetu alhayatul haqiqiya, uhai wa uhakika, maisha ya uhakika. Tumeanza na aya hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo Allah mwenyewe anatupa bishara njema ya kwamba kwa kuishi kwa namna hiyo, kwa kufanya matendo mema na kuwa na imani, maisha yetu yatakuwa ni maisha mazuri. Na aya hiyo inapatikana katika Suratun Nahli aya ya 97. Naam. Innal mu'mina ya'ishu fi jannatin haqiqiyatin biimanihi billahi azza wa jalla. Tutambue ya kwamba mu'min atakuwa ni mwenye kuishi maisha ya pepo, maana yake maisha mazuri kama Allah alivyotanguliza kuyasema katika aya, maisha ya faraja, maisha yaliyokuwa hayana huzuni, maisha ya tabasamu, maisha ya utulivu, maisha ya kheri, pale ambapo atafungamana kisawasawa na imani na kutenda matendo mema. Lakini mtu atakuwa ni mwenye kuishi katika maisha mazuri pale ambapo atakuwa ni mwenye kuwa na ridhaa, akaridhika na ile kadhaa ya Mwenyezi Mungu aliyompangia, yale yote ambayo atakuwa yanampitia katika maisha yake, mahman kana mahman asabahu fil ba'sa'i wadh-dharra'i, namna atakavyokuwa katika matatizo, mashaka atakayopitia yote, akaishi kuamini kwamba hii ni qadhaa, ni qadari ya Mwenyezi Mungu, Allah amenihukumia nipitiwe na haya, basi lawama zake hazitakuwa mbaya wala hazitainuka kulaumu kwamba kwa nini nimefikwa na haya, wala mzigo wa huzuni hautamkalia katika moyo wake. Hapa tunaitafuta furaha ya sawasawa, tunayatafuta maisha ya uhakika ambayo yatakuwa ni maisha yaliyoepukana na huzuni. Fa fi alhadithi alladhi rawahu Muslim, katika hadithi ambayo ameipokea Imam Muslim, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala ajaban li amri almu'min, Kutoka kwa Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Ajabu kwa jambo la mu'min. Mu'min ana maajabu, manake jambo lake mu'min linastaajabisha. Kivipi jambo la mu'min? Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kutuambia kwamba jambo la mu'min linashangaza ukiliona. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeye mu'min, inna amrahu kullahu lahu khairun, hakika jambo lake yeye mu'min yote mambo yake yanakuwa ni kheri. Mu'min yeye mambo yake yote anayaweka katika upande wa kuwa ni kheri. Kivipi? Walaisa dhalika li ahadin illa lilmu'min. Mtume akasisitiza tena akasema, na wala hayatokei hayo wala hayawi hayo kwa mtu yoyote tu isipokuwa kwa mu'min. Hebu tujiangalie, mimi na wewe tuko katika kundi la mu'min? Maana kama tutakuwa katika kundi la mu'min, mambo yetu yote tutakayoyapitia au yatakayopita katika maisha yetu yatakuwa mambo yale yanahesabika au tunayahesabu sisi ni kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsema mu'min akisema, in asabatuhu sarrau shakara fakana khairan lahu, ikiwa litampitia yeye lile jambo la kheri, la furaha zuri, mu'min kwake yeye anakuwa anamshukuru Mwenyezi Mungu na likawa jambo lile ni kheri kwake. Wa in asabatuhu dharrau, na pale linapompitikia jambo la mashaka, la madhara, la kuumiza, la kutesa moyo, mu'min bado yeye fakana khairan lahu, sabara fakana khairan lahu, huwa na subra, hujenga uvumilivu, halafu jambo hilo zito likawa kwake yeye bado ni kheri. Huyu ndiye mu'min, na hapa ndipo inapatikana ile furaha ya uhakika. Haya ndiyo hayatun haqiqiya, yale maisha ya uhakika ambayo kila mtu anatamani, hayatan tayyiba, yale maisha mazuri. Innahu ya'lamu yaqinan anna jannata ad-dunya la takun wa lan takuna illa fi dhilli al-iman. Yeye mu'min anajua hakika kwamba ile pepo, yakini ya pepo ya dunia, pepo ya dunia haitapatikana wala haiwezi kupatikana isipokuwa katika kivuli cha imani. Pale ukiwa na imani iliyothibiti kisawasawa billah, kumwamini Mwenyezi Mungu, waridha anillah, na kumridhia Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo atakuwa anayapitisha kwako yale ya furaha, atakuwa anayapitisha kwako yale ya kuhuzunisha. Ukawa wewe mu'min unafurahia, ukiwa umepata la kufurahi unafurahi, unamshukuru Mwenyezi Mungu, unasema alhamdulillah. Likikupitia lile jambo ambalo litakuwa linakukera, linakukereketa, linakuhuzunisha, bado unavumilia na unasema kwamba hii ni kheri, Mwenyezi Mungu ndiyo amenikadiria na kuniandikia, wala huumii. Pamoja na kwamba lina maumivu, maumivu yako yakipatikana, yakiwepo, yanapozwa na ile subra yako, maumivu yako yanapozwa na imani yako. Huyu ndiye muumin, na haya ndiyo maisha ya uhakika. Ikhwata alkiram, wa huwa ya'lamu anna Allah arhamu bihi min rahmati al-ummi bitifliha. Tena hakuishia hapo, huyu anajua na linapompitia lile jambo anayakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana huruma mno kuliko hata huruma za mama kwa mtoto wake mchanga, arradhi'a, yule ambaye bado ananyonya. Sote tunajua kwamba mama anakuwa na huruma sana kwa mtoto wake yule mtoto mchanga anayenyonya. Anaweza kujinyima mama chakula, anaweza kujinyima mama matumizi, lakini mtoto huyu aweze kutibiwa, aweze kushughulikiwa, kuhudumiwa na kuvaa. Anaweza mama kukosa usingizi, lakini akautafuta usingizi wa mama wa mwanawe. Lakini huruma za Allah tabaraka wa taala ni huruma zilizopitiliza za mama kwa mtoto wake. Wa huwa arhamur rahimin, Allah ndiye mwingi wa kurehemu kuliko wenye kurehemu wote. Mja huyu muumini tunayemzungumza hapa ni yule ambaye anamtambua Allah ya kwamba yuridu biibadihi lyusra, Allah anamtakia mja wake mepesi, wepesi wa mambo, wala yuridu bihim lusra, wala hawatakii waja wake uzito. Haya yapite katika fikra ya kila mtu.
Ili mtu asogee kwenye maisha mazuri, maisha ambayo atakuwa ni mja wa kushukuru kila anapopata zuri, atakuwa ni mja ambaye hakufuru anapopata baya, bali anasubiri na kujua kwamba inna Allaha ma'as sabirin, na kuzidisha kheri na thawabu na fadhila, kuzidisha yale mambo ambayo yatamridhisha Mwenyezi Mungu, akajua kwamba hadha huwa al-ibtila min Allahi ta'ala, huu ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nijaribu. Yawezekana mtihani huu ndio naangaliwa mimi kufaulu kwangu au natazamwa kufeli kwangu. Ikhwata al-iman, vipi utaizuia nafsi yako kuingia katika pepo ya dunia? Utaizuiaje nafsi yako kuingia katika maisha ya starehe ya dunia? Maisha ya starehe ya dunia ndiyo haya ambayo tunayazungumza hapa, maisha ya kushikamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa imani iliyo sawa sawa, maisha ya kukaa ukaridhika kwa ile kadhaa ya Mwenyezi Mungu anayokupitishia ukashukuru kwa zuri unalipata la furaha, na ukawa unasubiri kwa lile zito ambalo Mwenyezi Mungu amekupitishia, likawa la mtihani kuondokewa, likawa maradhi ukagonjezewa, ukawa unaumwa, ukawa unasema alhamdulillah, unamwambia Mwenyezi Mungu niokoe na madhila haya, niondoshe maradhi haya, huku unafanya ibada zako na kuona ya kwamba Allah hajakuonea. Ni wangapi wanaopata maradhi wakaona Allah hajawaonea? Ni wangapi wanaopata maradhi wakatambua kuna neema nyingi walizopata? Ikhwata alkiram, tunadanganywa katika zama za sasa. Tunapotazama zama za leo, kuna watu wanajifanya wanaitambua dunia kuliko hata aliyeiumba dunia, na wanawapangia watu maisha, halafu wakawaaminisha watu kwamba yale ndo maisha mazuri, hali ya kuwa ni maisha yenye mapungufu, maisha ambayo kuyashika maisha hayo unashusha daraja na hadhi yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa kuwa wametawala dunia na wanawaaminisha watu kwa lugha nzuri, watu wakaamini kwamba hayo ndio maisha ya sawa sawa. Wakawatengezea watu waamini kwamba mavazi wanayovaa wao ndio mavazi ya sawa sawa. Wakampa mwanamke i'tiqad, imani ya dhaifu ya kwamba vile kuvaa vile ndiyo uhuru wake na ndiyo maisha mazuri kwake. Kujistiri akavaa hijabu, analaumiwa mwanamke, anaambiwa utakaaji hivyo hali ya kuwa joto jingi sasa? Vipi unakaa uchi, unajigubika mavazi hivi? Analaumiwa na watu wanaomwaminisha hivi ni watu wa magharibi na watu waliokuwa hawamtambui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Muislamu huyu akayabeba maneno yale, akachukua kwamba yale ndio maisha ya sawasawa, ndio uhuru wake, ndio starehe yake, huku anamuudhi Mwenyezi Mungu aliyemuumba. Sasa ni namna ya mtu kujitambua na kuitambua furaha yake ya kweli ni ipi. Furaha ya kweli ni ile ambayo utaishi kuanzia asubuhi mpaka jioni ukawa unamridhisha Mwenyezi Mungu, na unapoteleza kidogo unarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo maisha ya uhakika. Hawa watu hawa wakisha kudanganywa kwa hasadi za watu hawa wa magharibi na watu waliokuwa hawamtambui Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wakaona yale ya kujichanganya, ule mseto wanaoufanya ndio sawasawa na ndio dini, na wakaishia kufikiwa na matatizo, lakini matatizo yale wakapewa mbinu za kuyatatua zilizokuwa si sawasawa, wakazidi kumsahau Allah na wakapotea. Ikhwata alkiram, ewe ambaye unafuatilia darsa hii, Nabiyullahi Ayub alipopewa mtihani kwa idhini ambayo Mwenyezi Mungu aliitoa ajaribiwe Nabii Ayub na Iblisi laanatullahi alaihi, pale alipoliteketeza shamba lake akaliunguza lote Iblisi, alirudi kwa Ayub alayhi salam. Wakati Nabiyullahi Ayub anaswali, akamwambia Ayub, wewe unaswali, huyo unayemswalia ukadhani anakupenda, tayari kasaliteketeza shamba lako lote limeungua. Nabii Ayub hakukata swala wala hakutikisika kiimani, bali alimaliza kuswali. Alipomaliza akamjibu Ibilisi akamwambia, alladhi a'tani huwa alladhi akhadha minni, huyo aliyenipa hiyo neema ya shamba ndiye aliyechukua kile alichonipa. Kuna shida gani ikiwa mtu kaleta kitu chake baadaye akakichukua?
Na mara ya pili baada ya kuwateketeza watoto wake wote, Nabii Ayubu akafa, wote wakafa kwa pigo moja. Iblisi alimwendea Nabiyullahi Ayub kwa mara nyingine, akiwa Nabii Ayub anaswali. Nabii Ayub hakukata swala wala hakutikisika, kwa kuwa alikuwa ni mtu wa kweli. Ndio yule muumini tunayemzungumza, idha asabatuhu sarraa, linapomfika jambo zuri la kumfurahisha, basi shakara, hushukuru, fakana lahu khairun, likawa jambo hilo ni kheri. Wadharaa, na la kumdhuru vile vile likimpata, sabara wa kana lahu khair, hushukuru, husubiri, huwa na subra, akavumilia, na likawa jambo hilo ni kheri kwake. Nabii Ayub alikuwa katika watu hao kubwa, akasema hivyo hivyo, aliyenipa hao watoto nilikuwa hata sinao mia watoto, Allah kaniruzuku akanigaia hiba yake, alhamdulillah, aliyenipa ndiye aliyechukua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio maana hata yule mtu ambaye atapata msiba wa kuumiza katika familia, akiwa atakamata maneno haya halafu akaifahamu ile kauli tuliyofundishwa tuiseme tunapopata msiba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sidqan wa haqqan, ikatoka katika moyo wake kikweli kweli, akiwa na maana hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na hakika sisi kwake yeye Mwenyezi Mungu tutarejeshwa. Ikiwa tutambua kile kilichokutoka, kama ni mtoto amefariki, kama ni mali imefilisika, kwamba sisi ni wa Mwenyezi Mungu. Aha, kumbe sisi hatujajimiliki, yuko aliyetumiliki Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Allah ndiye aliyetumiliki, ya'khudhu ma yurid, anachukua Allah kile anachokitaka kwa sababu ni cha kwake. Chukulia mathalan, una gari yako umeipaki hapo nje, au una mzigo wako umeweka mahala, ukiondoka unachukua mzigo wako, wala hakuna anayekuuliza. Lakini mzigo wako ule aje mtu auchukue, unamuona anachukua kabisa, unamwambia wewe mwizi. Utamwita kwa jina jingine kwamba huyu mwizi, kwa sababu anachukua kitu si cha kwake. Sisi wenyewe ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa malikuna wa raziquna, yeye ni mmiliki wetu na mwenye kuturuzuku. Ikiwa anaamua Mwenyezi Mungu kuchukua kile ambacho Allah ametupa, basi Allah atakuwa hana makosa, na moyo wako ujenge hivyo kwamba hili alilofanya Mwenyezi Mungu hajatuonea, bali amefanya kuchukua kile cha kwake, na kwa hilo yeye Allah hana makosa, na wewe moyo wako utakuwa burda, unahifadhi, unashukuru na unatulizana, unapata sakina kwa qadar na qadha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoipitisha kwako. Ikhwata alkiram, kinywa chako kitembee sana kwa dhikrullah, ili dhikrullah, utajo wa Mwenyezi Mungu uweze kutuliza moyo wako. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Tambueni hakika kwa sababu ya utajo wa Mwenyezi Mungu hutulizana nyoyo. Ikhwata alkiram, kuna mmoja katika Wamarekani Lamian ambaye alikuwa ni mahiri sana, huyu ni katibu Ameriki, ni mwandishi wa vitabu wa Marekani akiitwa Budlow. Ameandika kitabu kimoja kinaitwa Riyahu as-Sahra. Riyahu as-Sahra maana yake ni upepo ule wa majangwani. Lakini pia ameandika kitabu wa Rasulu sallallahu alaihi wasallam, the Messenger, Mtume Muhammad, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Na ameandika 14 kitaban ukhra, ameandika vitabu vingine kama 14. Ni mwandishi mahiri gogo hili. Anasema anataka kutusimulia huyu kisa ambacho kilimfika yeye. Alipata kukaa katika nchi za kaskazini magharibi za Afrika, na kukaa kwake kule, haithu asha maa qaumi min arruhal albudwi, alipata kukaa na baadhi ya watu Waarabu wa mabedui, wahamiaji almuslimina wa Kiislamu. Wakati anaishi nao hawa wahamiaji, yusalluna wa yasumuna wa yadhkuruna Allah, walikuwa wanaswali watu hawa, wanafunga, wanamdhukuru Mwenyezi Mungu. Yeye akawa anaishi nao katika zile harakati zao kule. Anasema bwana huyu, min baadhi mushahadatihi, miongoni mwa yale ambayo yeye kashuhudia matukio ya wazi wazi aliyoyaona kwa macho yake akiwa nao, asema ahabbat dhata yaumin Asifatun atiya, kilizuka siku moja, dhoruba ilizuka, upepo mkali sana. Upepo ule ulipokuja ukabeba rimalu sahara, yule mchanga, vumbi, changa lile la majangwani, ukabeba kwa nguvu, ukapeperusha mpaka ukaupindua mchanga ule, ukavusha maeneo ya kando ya bahari ya Mediterranean, wanaita kwa Kiarabu al-Bahru al-Abyad al-Mutawassit, bahari ya Mediterranean. Upepo ule ukavuka huko na mchanga ule ambao ulibeba, manake ulipindua pindua kila kitu maeneo yale. Anasema wakati al-asifatu haratun shadidatul harara, ule upepo ulileta joto, vuke la joto kali sana likamwingia na yeye. Anasema kwa joto lile, ahsastu kaanna sha'ra rasi yatazaza. Anasema kwamba nilijihisi kama kwamba zile nywele zangu zinatetemeka, zinataka kungoka, yani zinaniwasha, zinanitia jekejeke kubwa. Anasema kwa sababu ya lile joto lilivyokuwa na ule upepo, wakati ule unavuma ule upepo, kile kimbunga kama dhoruba kali. Anasema faahsastu min farti alghaidh kaannani madfu'un ila aljunun. Vile vile anasema nikaona kama kwamba kwa lile joto lilivyo, kama vile nataka kupata kichaa sasa, kupata wazimu. Basi anasimulia huyu bwana wa Kimarekani mwandishi, walakinna alarab lam yashku itlaqan, lakini wale mabedui wa Kiarabu, wale Waislamu waliokuwa wanaswali, wanafunga na wanafanya ibada mbalimbali za kumtaja Allah, anasema huyu mzungu ndo anazungumza yeye kwamba aliwaona hawajatikisika kulalamika lolote pale, mambo yanaendelea, yeye mughma umempata kama wazimu, kama vile manake ameharibikiwa na vitu vyake, mambo yamevurugika pale, yale mambo yao wanayoyafanya. Lakini wale Waarabu, wale Waislamu waliokuwa pale, waliokuwa nao, anasema hawakupigwa hata na moyo, wametulizana, hawalalamiki. Bali anasema waqalu qada'an maktub, wanasema hii ni qadha, kisha lishaandikwa jambo hili litokee, hatuna namna. Allah aliyetuumba kashapanga kwamba hili litatufika, litatokea siku kama ya leo, tutakuwa na lawama gani? Basi wao wakawa maneno yao ni hayo, alhamdulillah, wanamshukuru Mwenyezi Mungu wakisema hivyo. Lakini anachoshangaa wale watu walirudi ila al-amali, tena walirudi katika kazi yao tena binashatin, wakiwa na uchangamfu, sio kama wamerudi kwa huzuni au wanalia au wanasikitika. Pamoja na maharibiko yote yaliyotokea pale, wanarudi kazini kwa uchangamfu. Waqala raisul qabilati sheikh, yule kiongozi wa lile kabila la wale Waislamu waliokuwa pale akasema maneno, akasema lam nafqad shay'a, hatujapoteza kitu sisi, au lam nafqad shay'a kathir, hatujapata hasara kubwa, hatujapata hasara kubwa, na yalikuwa tupate makubwa kuliko hata haya, lakini hatujapata kubwa lolote. Walakin alhamdulillah wa shukran lillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na shukrani zote za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna ladaina nahwi 40% min mashiyatina, lakini bado sisi tumebakiwa, tunayo asilimia karibu 40 ya mifugo yetu. Wameshapoteza asilimia kubwa, kilichobakia ni asilimia ndogo, lakini wanasema alhamdulillah, bado tuna asilimia 40 nzima ya mifugo yetu katika 100. Wanasema hawajapoteza sana. Allahu akbar. Lakini bado tunao uwezo, tumebakiwa na uwezo wa kuanza kama kazi yetu, an nabda biha amalana min jadidi, tunaweza kurudi kwenye kazi yetu upya, tunaweza kurudi tena katika kazi yetu. Hebu tazama ni maneno mazito kiasi gani. Sasa haya aliyashangaa Marekani, na mwisho kwa kufupisha maneno yake Marekani huyu mwandishi akasema, nimejifunza mengi kwa hawa Waislamu. Watu hawa ni watu wazuri kiasi gani. Wao pale kwenye mazito wao wanachukua wepesi, wanamkumbuka Mwenyezi Mungu na wanashukuru, wala hawapati huzuni zikawatifua na kuwatiribua nyoyo zao.
Nimejifunza kitu katika watu hawa. Nimekaa nao miaka 7, lakini nimejifunza vitu vingi kwa watu hawa. Akasema tofauti na hawa watu wa kimagharibi, hawa makafiri hawa wanaopenda kunywa ulevi, ambao wanaigiza maisha na kuyachukulia maisha yao kwamba ni maisha ya uhakika mazuri, kwa kujiona kwamba wao wana utajiri na kila kitu. Tofauti. Anawasifu hawa kwa kazi yao na namna ya subra yao ilivyo. Basi ikhwata alkiram, la tahzan, usihuzunike, usihuzunike kwa yale ambayo atakuwa anakufika. Fa anta qad an'ama Allahu alayka bi ni'mati al-iman, wewe Mwenyezi Mungu amekuneemesha neema kubwa, neema ya iman. Lakini wa ghayraka ma zala yarta fi ahwali al-kufr wal-isyan, wengineo usiokuwa wewe wamebakia katika uasi na wao wamo katika kufru. Umepata iman, la tahzan, usihuzunike. La tahzan, usihuzunike. Fallahu fataha laka baba tauba idha adhnabta farahmatuhu wasi'at kulla shay'in. Usihuzunike, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungua milango ya toba pale ambapo utafanya madhambi. Ukifanya madhambi, Allah milango yake ya toba iko wazi, rehma zake Allah zimekitanda kila kitu. La tahzan idha kunta faqiran, usihuzunike pale ambapo utakuwa wewe ni mnyonge, una mahitaji, ufakiri. Faghairuka mahbusun mundhu sanawatin bisababi dain, kwani kuna wenzako wamefungwa miaka mingi wako gerezani kwa sababu wana madeni. Wewe unasikitika kwamba huna kitu, huna pesa, huna pa kukaa, kipato chako cha chini. Kumbuka kuna wenzako wao wamo ndani ya gereza miaka kwa miaka kwa sababu walikuwa na madeni, na madeni yale yakawatia ndani kuwafungisha. La tahzan, la tahzan idha kunta la tamliku sayara faghairuka mabturu alqadamain. Hebu ewe mja, usihuzunike kwa sababu umekosa gari, huna usafiri wa kutembelea. Kuna wenzako hata miguu yao pia ni vilema, ni walemavu, wanatembea hawana miguu. Usihuzunike. La tahzan idha faqadta waladak faghairuka faqada kulla auladihi fi hadithin wahida. Usihuzunike kwa sababu umepoteza mzazi wako, jua ya kwamba kuna wengineo watoto wao wote walipotea katika tukio moja, wote wakafa. Usihuzunike. La tahzan idha kunta taani min almarad faghairuka raqidun ala sariri almarad. Wewe usihuzunike kwa sababu umeshikwa na maradhi, unaumwa umwa, una sonono za maradhi. Kuna wenzako wapo kitandani miaka kwa miaka wakiwa hawawezi hata kutikisa miguu yao wala mikono yao. Ayuha alhabib, ewe kipenzi, utakapokijua kiwango cha dunia hii na thamani ya dunia hii ukalinganisha na thamani ya akhira, falan tahzan abadan, wala hutohuzunika milele, ala fawati dunia kullaha, juu ya kuikosa dunia yote. Hutohuzunika ala fawati dunia kulliha, kuikosa dunia yote. Fahiya darul ghurur, kwani maisha haya ya dunia ni maisha ya mchezo tu, maisha ya udanganyifu, yanakudanganya. Ndio maana pakasemwa la tusawi inda Allahi janahu ba'udha walau kanat tusawi janahu ba'udha ma saqa kafiran minha sharabata ma'in. Hailingani thamani ya dunia hata lile bawa la ba'udha la mbu. Lile bawa la mbu lina thamani kuliko dunia hii. Hailingani hata kulingana, hailingani, hazilingani thamani. Na lau lingekuwa bawa la mbu linalingana kwa thamani na dunia hii, basi asingelimnywesha hata tone la maji Mwenyezi Mungu kafir katika ulimwengu huu. Lakini kafiri anamwasi Mwenyezi Mungu, anamshirikisha Mwenyezi Mungu, bado anaendelea kuneemeka na anapata neema za Mwenyezi Mungu. Vipi dunia hii itakuwa na thamani? Lau ingelikuwa na thamani ikalingana tuna bawa la mbu, basi kafiri asingelipata hata tone la maji kuweza kunywa. Ikhwata alkiram, la tahzan, usihuzunike. Maisha haya uhakika wake ni pale utakapomshiba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu ukawa unaishi kama mu'min.
Linapokupata jambo zuri, furahi, lakini mshukuru Mwenyezi Mungu, usipitilize furaha yako na uendelee kumshukuru ili akuzidishie neema ile. Lakini vile vile utapata jambo la kuhuzunisha, jambo la madhara, la shida, la maradhi, la ugonjwa, lolote baya ambalo litakuwa halikuridhishi, basi kuwa na subra huku ukipiga mbio kumwomba Mwenyezi Mungu akuondoshee, na vile vile usikufuru, kwa sababu hayo unayoona uko nayo kuna watu hawanayo. Una neema nyingi ambazo uko nazo zimejikusanya kwako, basi mshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hizo, wala usimkufuru, ili iwe hiyo ndio pepo yako ya dunia na ndiyo maandalizi. Itumie dunia hii kuwa ni sehemu ya kujiandaa na maisha ya milele. Dunia hii kiwango chake ni kidogo sana, thamani yake ni ndogo sana, ndio maana ni maisha ambayo yanakwisha, yanapita, lakini kuna maisha ya milele. Hayo ndiyo yenye thamani, kama Allah anamalizia anatuambia katika Qur'an, walal akhiratu khairul laka minal ula, na bila shaka maisha ya baadaye ni bora kwako kuliko maisha ya mwanzo, kuliko maisha ya dunia. Wabillahi tawfiq. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tu katika wale wenye kusubiri pale wanaopata mazito yanayowathakili, na tuwe katika wale wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema anayotupa, ili atuzidishie neema na atulipe ujira wa kushukuru, na atulipe ujira ule vile vile wa kuishi katika taa na kuwa katika watu wenye kusikiliza maneno mazuri na kuyafuata na kuwasikiliza yale mabaya tunayokatazwa na kuyawacha. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaykum wal afwa minkum insha Allah. Shukran, jazakumullahu alkhair.